Rapper Black Rob aliyewahi kuwa memba wa lebo ya Bad Boy Entertainment ya Bwana Diddy aliaga dunia April 17 siku ya Jumamosi baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda. Rapper huyo alianza kuumwa mwaka 2015 and ilithibitishwa kuwa chanzo cha kifo chake kilitokana na matatizo ya figo, mwili kuparalyze pamoja na misuli ya moyo kushindwa kufanya kazi. Kabla ya kifo chake, Black Rob alipokuwa amelazwa kwenye hospitali ya Grady Memorial, rafiki wake wa karibu aitwaye Mark Curry alikuwa mstari wa mbele sana katika kipindi chote cha ugonjwa wake, na licha ya kufunguliwa kwa akaunti ya GoFundMe kwa ajili ya kusaidia matibabu yake, ambapo hadi anaiaga dunia tayari ilikuwa imeshachangishwa dola 300,000. But Bwana Maki alijirekodi kipande cha video na kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho kilimuonesha akizungumzia hali ya Black Rob na kumtaja rapper Diddy aliyewahi kuwa boss wa rapper huyo kuweza kutoa msaada wa hali na mali. Nilikwambia pia hata kabla Black Rob kuiaga dunia siku ya Jumamosi, lisali moja kabla alijirekodi kipande cha video na kukishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru mashabiki kwa mchango na love walioonyesha. Kisha akapay tribute kwa marehemu DMX, na kuna maneno ambayo watu wengi sana aliweza kuwauma, hasa mashabiki, baada ya kusikika akisema anaenda kuiaga dunia hana hata nyumba, zaidi alikuwa amepanga kwenye apartment na washikaji zake. Hii iliwataja mashabiki ambao mara baada ya msiba kutokea Jumamosi ya April 17 siku ya Jumamosi, Jumapili April 18, Diddy aliweza kuweka picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha kuwa na marehemu Black Rob enza uhai wake na kuandika alivyoguswa sana na msiba msanii huyo. Hapo mashabiki wakaanza kumshambulia ni kwa nini hakumjali msanii huyo kipindi ambacho alikuwa hai, lakini amekuja kushow love wakati ambao tayari ameshafariki na kuwa yani kumsaidia kipindi cha matibabu, na pia msanii wake ameweza kuiaga dunia akiwa hana hata kitu chochote. Sasa rafiki wa marehemu Black Rob Bwana Maki alisema kuwa Diddy alimtembelea Rob siku moja kabla ya kifo chake na waliweza kuzungumza. And now taarifa mpya ni kuwa rapper Puff Daddy amejitolea kugharamikia mazishi ya Black Rob aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 52. Licha ya hili pia bado mashabiki wamesema kuwa wanamuona Diddy kama mtu wa ajabu sana, kwani kipindi ambacho aliombwa atoe msaada kwa ajili ya matibabu hakufanya hivyo, ila sasa anashughulikia mazishi yake. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man, Triple Session Double Mine. Oh my yawe.